Ber. Mjaluo ama? Seems the heavy sex ya juzi ilifanya uanze kunyesha. Anyway, I'm sending right away. Tutameet next week. Remember ni Cats week, so be prepared adequately, my love, and don't let that small boy of yours pluck our chat. You are side by side. Umenipiga bonge la surprise. Sasa ni pole sana kwa kusumbua. Mko sawa? Mko salama?
Kwa salama.
Do you know a face like this? Ama mmesubscribe pahali kwa sura kama hii? Ama it's totally strange.
Ah, sijaiona hii face.
Ah, bado.
Kama nyinyi wa Kenya basi not unless you are not Kenyans.
What?
Na nyinyi pure Kenyans.
Ah, pure Kenyans,
Yeah, we are Kenya.
Born, raised and bred in Kenya.
100%. Exactly. Wewe unakuanga wapi?
I'm all over Kenya, sure. Mnajua kina Otile Brown?
The
Willy Paul?
Au tunawajua like
Sauti Sol?
Sasa wewe na Sauti Sol and whatever mko the same.
uko related ama?
Eh, hao hata ni mafans wangu. Sasa nyinyi ndio mmekataa kuwa mafans wangu sure.
Wow, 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 wow.
Kwani which Kenyans do you know? Ni aje?
Oh,
Kama si sasa mmeidentify na nyinyi ndio mna bahati.
No wonder.
sasa sisi labda tuko Kenya yetu.
Hmm? No.
Guy,
You guys need to work on yourself sasa. Sita work on myself because nimejaribu sana. Actually niko na tour. But this is the third time I'm coming to Machakos. But I hate it anytime I come here and I spend almost over a week bado hamjanijua.
that time bado tutakujua.
Ndi inanikasirisha sana. And I'll always come again and again.
Sasa maybe hauna ile face mtu ya kustick na mtu.
Si yangu shingo refu tu, unaona tu mtu shingo refu, pua kubwa. All these features ni adaptive features for very.
Ah, so hizo vitu hata umezimention ndo nashangaa.
Si unaona hizo ndo vitu zina stand out. Ni very hard upate mtu na shingo refu na pua kubwa on the same structure, ni ngumu sana.
Ah, shingo refu.
Pua, that is the unique thing about me too.
Now that I thought about it, now I see why.
And then apart from that pia the type of job I do you guys have to know. Surely, let me show you. I hope hamna haraka sana ya kufika kwa nyumba.
No,
Mhm. Mko out and about, right?
we are just tuna haraka bado masaa.
Bado masaa. Hata tusonge na
Seven.
Sasa
I'm always scared kuongelesha mtu karibu na barabara. Anything can happen. You know, hata niko na mtu wangu but our record, msidhani ni prank. I must always work with my cameraman in case of anything.
Si prank. Ah,
Kani prank singewapatia leakage. Ningeendelea tu kwa prank kwanza. No.
ah.
This is the channel.
oh,
Mnaweza take a look.
So unafanya maprank kwani?
oh. Unafanyanga maprank ama?
I don't do pranks.
Prank?
I do more or less tuseme my content is more or less
Oh, your content has a lot of views.
Mm.
Yeah.
see because nashangaa who do you guys know?
So unashangaa by the way, eh?
Usione?
Who do you know? Mtaona hata content sitaki hata muone sahi.
Mm.
Mtaweka spoiler na sitaki muone na labda nataka kuwauliza maswali.
Eh,
Si unaona, angalia hata cumulative views. Hebu niambie Kenya, Mkenya gani anafikisha hiyo kwa any of the artists you know you search hapo
hey. Okay.
Mm.
Wow. Okay.
in this country.
Sasa mbona unajiita comrades Flavour? You mbona jina?
It's not a comrade thing per se.
Is it a comrade thing?
No, no, no. Though it originated from comradeship, and then our comradeship tunasema comrade is beyond watu kudhani.
Mm.
Comrades are not students per se.
Oh yeah.
Comrade inakwanga that togetherness, that unity.
Comrade, comrades, comrades.
So that's why students wanajiita comrades whenever they are coming together and doing something.
Yeah. Yeah.
So wanajiita comrades.
That's right.
And tena tunasemanga once a comrade,
Always a comrade.
Always a comrade.
always a comrade.
Yeah. Uh-huh.
So even our fathers were once comrade and they are always a comrade.
Yeah.
Comrade is fed. It's part of you. Ka ulisha join to comradeship, you are a comrade forever.
Unakuwa comrade for good.
So hii ndi kitu tu tunakuja together now.
Yeah.
And it's something that you should be watching because I tell people if you watch only three videos a day for one month, you are better off than someone who goes to the biggest university in this world for 4 years.
Sasa mi nitaenda niangalie hizo videos.
Tafadhali take as a dose, just watch three itakusaidia.
I will. I will.
Especially
Tumejua hiyo ni handle yako, so tutaenda tuta
Mm, comrade.
kwanza msubscribe, mnaweza sawa.
Sawa. Sahi, sahi, sahi.
Sahi sahi, I know Kenyans.
Hey. Sasa na kama simu yake imezima,
Sijali. Anaiwasha tu na ina sawa.
nda hiyo unaweza subscribe
tuwezi sahau.
Mm.
alafu mi tukifika kwa nyumba nita
Yeah. So, comrades, na kama sina data, what happens?
Hmm. Kwani mnaishi pamoja? Hmm? That's why I'm here. Don't worry. Wi-Fi is free. Mnaishi pamoja?
Yeah, please niwekee Wi-Fi.
You stay together?
No, me I stay the other side, but for now we are staying together.
Si ningeshangaa. Together?
For now.
Yes, siblings ama?
No.
Huh?
Siblings kweli.
Siblings. Tunakaa siblings.
Anything is possible.
No, we are not siblings.
Anything is possible. Unajua hatuwezi jua. Enda kwa wifi tu. Anything is possible.
We are not siblings at all.
As lovers.
Yeah.
Mshaanza kulove saa hizi, guys.
Mm.
You're not scared?
Kwani tunakaa wadogo sana?
Ah, mkae wadogo sana.
As long as you're over 18, you're good to go.
But hey,
Yeah.
Yeah.
haya, unajua consequences of living with someone's daughter ni mingi sana.
'Cause,
Mnaweza pata unplanned kid na mbreak up forever juu ya kukimbia responsibilities.
Unaweza pata unplanned kid. Yeah, that's scary as fuck.
Unplanned kid. Na unajua inawa separate forever at times. Na it can spoil your future.
Sasa unakuwa careful.
Absolutely.
Sasa unakuwa careful. Kama
Kunanga careful hapo. Hiyo utamu hainanga carefulness. Many people always think until
it happens and then
it happens. And then sasa fun enough, unapata you are supposed to go abroad to maybe go for your masters or PhD, but you sasa mtoto amekufunga, you have to compromise your future.
mm,
You are supposed to do something,
Yeah.
mm.
imekufunga even if you have to further your education, inakufunga.
So the thing is don't have kids.
Hmm?
So unasema don't have kids yet.
Don't, not yet.
Yet.
Don't live together.
Don't do it. Oh, mm.
Then ukilive together, most ladies don't use their money. Mimi anakuadvise sama. So you find that they save na wewe
We use our money.
For real.
unaumia.
That's for real. Yeah. In the YouTube sasa.
You know, I once used to live with someone's daughter and I know.
Subscribe. Mm. You know, you've been there.
Na utaumia, utaumia. That is why hii kitu ni ya comrades ya kuopen up to. You help a comrade too.
You help, but the it's good by the yeah, you should help a comrade.
Ni nzuri.
Always help a comrade.
Because huyu atakunyorosha because first of all she has a very expensive taste. Wewe unajua kimaboi tunaweza amka tukule KDF na strong tea.
Na maisha yaendelee.
Na maisha yaendelee.
Yeah, na maisha yaendelee.
Mayai na ugali, lakini ukiwa na
By the way, ugali is underrated though.
yeye uko like hata ninunue nyama na nyama pia huwezi nunua ya panya ile ya kidogo.
Yeah. Na drink every weekend even.
Kuna nyama ya panya kweli.
Sasa as a man you can even buy nyama ya 80 bob and you survive.
Yeah, 50 hata iti ni more.
Mm.
50.
But do you think you live
50 iko kweli?
Ah,
iko hata butchery haitakata.
Labda
basi sasa ni kama kadogo.
Butchery na we ni cool kid huwezi relate. Huwezi relate.
Nyama ya 80 bob kweli?
Mm.
Hey, 50 inaanzanga kutoka 50. Starts from 50.
Mm.
Yeah. Subscribe.
So mkiwa pamoja, instead of making babies, tafadhali advise you to watch hii kitu ndio msiseme ati sikuambia.
So we will. So
Yeah.
Okay, we are so much based on tuseme we do relationship content.
yeah.
That is why kuna a lot of following because many people, anything to do with love, people will always follow.
Yes, yes.
Yeah.
And there is so much around love. But most importantly, we try to sensitize, we create that sensitization. Because ni furaha yangu, msi make mistakes our forefathers made, especially when you can avoid them. It is a good thing mnaishi pamoja, it's not bad by the way.
Mm.
I'm not discouraging because every journey begins somewhere. Then mtaishi, but you must be ready for consequences and happiness zenye zinakuja nayo.
If they are.
Kuna happiness, but too much happiness inakuja na consequences.
So just be careful.
Mme stay together for how long?
Ah, just kidogo to 3 months.
Who came with the idea?
3 months. Sasa see, I don't know. He told me to move in.
Umejiamini though, with any consequences yenye inaweza kuja nayo.
Mm, amejiaminia.
Mi najiaminia.
Amejiaminia.
I always ask every boy child I meet across because one, this month ni a mental awareness and men go through a lot, even though they find it hard to communicate
Yeah.
Mm.
it. Yes, women go through a lot, but not as men siku hizi because men are not, they don't speak.
Men wananyamaziana.
When women speak, they talk it out, inakuwa sawa, but a man can just commit suicide unknowingly if you thought he was good. So I always ask her, are you serious with her? Do you want to marry her? Because I believe ukiambia mtu move in, it's not just for other favors tu peke yake.
Yeah. Ndio, yeah. I think we are almost finishing the school, so nataka tukitoka nimuoe.
Una finish when? This year ama next year?
This year na tunamaliza this year.
So you are nyinyi ni watu mmekoma.
Mm.
Ah.
Sasa you are fit to be dad and mom.
Yeah. We are very ready.
Bwana. Even kina Nameless na wao walipatana second year.
Senior, always start somewhere.
Hata nimeona watu wengi wameanza hata first year. Hata yenu mmeanza kama mmekomea.
Ah, first year ni it's too early.
Yes, though it's too early.
Yeah, first day is too early. At least that year unajua
Inatakanga mnajuana sana. I know you know.
Shida, you know, First year si ati kumove in together, but kuna people who start dating at first year and na inakuwa successful.
It's okay. Ni venye tu mna, you know.
I,
Sasa unajua first year hapo hivyo kidogo umetoka na mentality ya high school hapo hivyo haiwezi kuwa serious.
No, people depend, people mature differently.
Mm.
Unaona mtu anamaliza campus na kuna akili ya form 4. Hamjaiona?
Yeah, of course.
People mature, you mature depending on your upbringing.
Yeah. Yeah. And the way you reason.
Suppose.
Unaweza pata mtu, if for instance someone is an orphan, for example, ameanza early responsibilities mapema.
Mm.
He started taking care of their siblings akiwa hata class 8.
Mm.
Unapata yeye alikuwa anaamka asubuhi anaenda shambani, ana hustle, anapata pesa na you can't compete with that person. With wewe mwenye unaweza releasiwa na wazazi tu after fourth year kwambia nimekueducate. Sasa from here pambana na hali yako. So people mature differently depending na background, depending na upbringing. Kama ulibembelezwa sana, it will take you time. Hata kwa marriage, your parents will still control. Atakuwa na wasamu na tu kujeni, shida ni gani? Oh, nini nini.
That's for real. That's for real. That's why people should move like out of their parents' house. What
Mnapambana. Lazima lazima, unaona hata naambiwa tu huku ni hometown.
Hadi unajulikana. Naona. Naona wewe ni celeb.
Ni nyinyi mlichoose tu, hamtaki kunijua. So nataka mnifanyie favor moja.
Eh,
Anytime nimekuja Machakos, lazima nisikie a word from you. Nimekuja nazungukanga nasema word of the week. Motivate fellow youth, fellow girls out there.
not
Tell those people wenye wanadhani it's too late to marry, it's too early to marry.
this one.
Hii ni bling tu naichukua ndo wakusikie vizuri.
Okay.
Pia waambie wa subscribe tufike 1 million. Juu watajuaje niliongea na nyinyi jameni?
Sawa. Sawa.
Yeah.
Mi niambie tu tusimame wapi?
Oh, tunaangalia kamera.
Juu hapa Mlimani.
Na
Sa, nasikianga pia hiyo mtaniambia. Kwanza nasikianga mko same year.
Ghana.
Yeah.
Yeah, we're almost finishing school.
So naambiwangwa na hiyo pia mtaniambia tu.
Mm.
Yeah.
Ati when a lady and a guy wako same age, hiyo marriage kuwork kwa ngumu. Ati they say women reason 5 years ahead of men of their same age. How true is that?
Wow, I didn't know that. I didn't know that.
Huu ukionanga umri unajua bibi yako unaonanga ache anako smart mkiiliza. Kwa sababu wengine watasema hiyo keti ilitokea because sasa it's very hard kwanza kuambia bibi yako ati umeona mingi, atakuuliza bro, umeona nini mingi yenye sikuona? So unapata most of times ukimpatia advice asi anasikianga zako.
Mm.
Eh. Mi nasikia because first of all unajua we understand each other.
Hamjai kosa mshaka for how long saizi?
Of course tumekosana, we are couple. Kama couples lazima wakosane.
Unajua kuna wenye wakosani but hao ndio huwa wapendani.
Ah.
Tumekuwa for like a year.
Oh, like a year.
Yeah.
That is a good thing.
Yeah.
Salimieni watu, waambie hata wa subscribe.
Hi. Hi, to subscribe to Comrades Flavor.
Flavor, the only flavor in the city.
Flavor, yeah, yes. Subscribe. Watu wanatamkanga that wrongly. Subscribe. Yeah, to Comrades Flavor.
The only flavor in the city.
Nice.
The rest are spices.
You've said it. You've said it.
Waambie wa subscribe.
So guys, make sure you subscribe to Comrade Flavor. Support this guy. Yeah.
Road to 1 million subscribers.
Yeah, please, please hit that subscribe button.
Nimerudi hapo kampani for two good reasons. I left a lot of pending cases that you guys told me I should come back and work. Secondly, while I came, I said I still have to greet my guys hapa. Hao watu wanijui lazima ni waforce wanijue by force.
Mm.
Because I want by the end of this year every Kenyan, niseme what nimezunguka.
Nazunguka kila mahali. Ende shago, enda ushago uko ndani.
Ni wapi hatutaenda? Are you sure?
Ah, wala.
Wewe kama unatokea tutajua.
Mi kuna sasa kuona ushago kwetu.
Shago yenu ni wapi?
Ni huku tu.
Maybe time ya kwetu shago yenu au kwangi.
Ah, maybe. Ah, maybe.
Ni side gani ya huku?
Sa uko Syokimau uko ndani kidogo.
Hiyo sio Kimau. Hiyo sio Kimau sasa nimeperuzi yote.
Ujakuwa Syokimau, si ndio? Walai. For real?
Huko ma sio Kimau, huko Great Wall, huko ndani.
Ah, okay.
Ni wapi sijatembea? Bro, shago yenu ni gani? Nataka kuangalia ni wapi sijatembea.
Ushago.
Eh. Sema tu.
Mi natoka LD.
LD.
Uko
Yeah.
To be honest, LD ndio naenda nini? I'm going August. Yes, in the next month.
Mm.
Yeah.
Yeah, next month. Yeah. Hey, time inaenda haraka.
Last month tumekuwa Meru, Kakamega, Kisumu. We walk.
Mm. That's nice.
Hatutembangi. So utatuona.
I hope you will be around. Ndio nikuone na side chick huko nje. Nipate ni mwana
Ah, mi siwezi
I'm sure.
pigie
kucheat.
Tanisho.
sure.
Yeah.
Nitanisho tafadhali.
But I hope you cheat, si ndio?
Ah, mi siwezi cheat.
I hope you are real.
Wanasemanga hivyo wote. Siwezi cheat.
Yeah.
Between men and women, who cheat more?
I feel men.
Why?
Men, we are
Men, because men can cheat with as multiple women as possible. Like unaweza mpata na like five, like six.
tunakuanga loyal sana.
But a woman, no, a woman can women are more emotionally involved than men.
Seven women. That's how Jonasi cheated you guys.
So for men, yeah, no. For men it's more about physical. For women it's more about emotional. You guys the difference.
So today if you are cheating, it's emotions. Upendi your guy.
Yeah. For me, if I'm cheating, maybe this guy doesn't do it for me. So yeah, someone else is doing it for me.
Which means if he's cheating, is you can forgive him because he's not emotionally attached hapo.
No, no,
Ilikuwa tu for fun.
no, no.
Yako was serious.
Yeah. So for me to be more serious. Yeah.
So if a woman cheats, you are trying to tell us don't forgive because she has already shown you that.
She invested a lot in that cheating.
Umesikia hiyo kitu vile tunapata hii lesson.
You kweli though. Women don't just cheat hivyo ovyo ovyo.
Have you ever thought of cheating?
No.
Bro, has cheating ever crossed you? Siku moja ulikuwa tumecheat?
It's very rare, man.
Mm.
Zizi.
Committed.
Today is Friday, and you guys are very lucky you've met me on a Friday special evening because I was giving offers that I always give.
Yeah.
Najua mnashangaa why we have many subscribers. Because when you meet us, know that we are making your Friday night.
You give offers. Yeah.
If you are a couple, unajua siwezi kukumekia a good night if you are not a couple na bibi ya mtu ama girlfriend ya mtu ama bwana ya mtu.
Mm. Ah, nice. Ah, okay.
Mimi leo I just want you to take your chill out. Nimesimamia nyama choma na drink
Ah, thank you.
on me under one condition.
On you. Eh.
Sikujangi free.
Ah.
Nyinyi ndio mmesema mcheatingi. Mimi kazi yangu ni kuangalia simu za watu na zisanitize. Nikipata you are faithful one another, enter HB ama Moments. Niliambiwa those are the best clubs.
Yeah.
Unajua hapo kuna hoteli naona. Uko hapo karibu na hoteli. Unajua, do you know that?
Hey, maybe
Ama Semara. Kuna Semara pale chini.
mimi nimesema hizo because people on Friday most of them hawataki the hotel vibe, they want the club vibe.
Mm. Oh yeah, of course.
Ah,
So wanataka kukula nyama choma wakisikiza music, wakidance to music because si kila mtu enda club they are going for drinking purposes.
Mm. Oh yeah,
ndio.
Wengine wanaenda tu kwa fun.
the ama tu kudance.
Ndio.
Hotel is more indoor na dates.
Yeah.
So choose basi pale mnataka hoteli kama hii ama
No, ah, no.
Cha tuende Moments.
Clubbing is fine.
HB ama Moments.
Clubbing is fine actually. Yes, sasa umeweka that idea in my mind.
Weka shots.
Eka shots. Shots, shots. Shots and nyama choma.
Shots mimi siongelelei, waseme naharibu watu, hiyo ni yenu.
Nyama choma, nyama choma.
Personal choice.
Nyama choma.
Ah, sijasema ati nimekataa choice, but it's your personal choice.
Hiyo ni yangu.
Si mimi nimeinstigate.
Hiyo ni yangu. Sawa. Okay.
But lazima mkuwe faithful because kazi yangu ni kuadvocate for good marriages na faithfulness and I have to appreciate the faithful ones.
Mm. Faithfulness. So,
Nyama choma iwezi nishinda bei, hata hizo shots mkiongezea iwezi nishinda bei. Bora si Martell siko, hizo zingine ni sawa.
thank you for saying that. Ah, okay.
Mimi ni simu tu, tena mnaniambia nianze na nani?
Eh, unataka sasa kuangalia simu?
Acha nisimame hapa nisikuwe mrefu sana. Unajua sasa nikikaa mrefu hivyo nafanya baby girl
Eh, oh yeah, niko
watakujaji bure. Acha nikae sasa tutoshane na wewe hivi please.
Ah.
Ah, sasa eh, sawa basi, sawa basi.
Nianze, mshaogopa? Nianze na simu ya nani? Ama mmeogopa?
Shika.
Anza na
Hmm?
Shika.
anza na ya msupa kwanza.
Shika basi.
Hatuogopangi kuanza, unaniwekea tu pattern kama mbaya mbaya.
Sawa. Eh, usichome lakini.
Ah, mimi ni snitch.
Usichome.
Siwezi acha ndugu yangu ateseke hapa na hapa. Mimi sasa ni yule snitch legit. Na huku kuna baridi. No wonder mnaishi pamoja.
Ah, guy, walai. Si ndio? Hata ume notice. It's too cold.
Weather is for two.
It's too cold.
Si sasa it means watu wengi wana get pregnant sana.
I know. Kwanza this is a month to recreation for recreation.
Si recreate though. Ni expensive.
It's a very expensive. Kwanza na government ya
Mgraduate kwanza.
To graduate kwanza.
Msigraduate na degrees mingi unnecessary.
Degree ya mtoto ya mimba na nini.
Too much.
Under one cup. Sisi we check anyone who uses your phone apart from you.
No, just me. Baridi imezidi. It's too cold.
Sanitizer one.
Yeah, hata unajulikana aje? How is that possible?
Ndio mmechoose kujua the wrong people.
Guy, sanitize us then.
Sasa huko tunatafutanga maneno chafu chafu. Mkiwa underage ni shauri yenu, mimi kazi yangu ni kuangalia. Tunaanza na horny. Ndio tusikie umeambia watu wangapi you are horny. Research no results found. Did you come inside?
Guy,
Hey,
Hamjui zina exist kama iko.
what? Eh.
hiyo labda niambie mimi.
What? Tafuta. Hata wangu nilidhani hivi.
Aje beka.
Nikapata akiambia watu ati hey, na you always make me squat. Squat haiko.
Eh. What?
Eh, bro, kwani
Nikashangaa kwani what have I been doing?
Kwani wewe unafanya hivyo?
hauna game ni?
Uh-uh.
You underperforming.
Hii kitu you don't push. You just do your fine 2 minutes, then do other jobs.
Hey, 2 minutes kweli.
One hour, kwani will you be a billionaire ukikaa hapo for one hour? Niweke password tena. Billionaires don't have that time. Because kama umeenda one hour, kuna mtu wa 2 minutes atacheat nayo. Aseme wewe una pesa, kazi ni kumuumiza tu.
Ah,
That's how women wanakwanga, they shift goalposts.
wow.
Smash,
Smash and pass.
smash haiko. FUCK
Okay.
haiko. L
BMB.
haiko. Lazima nitafute tu those. No favorites. Even quickie.
Eh,
Napenda vile mnashtuka.
eh, freaky.
Iko kama na half thorough ones. Sasa si quickie.
Ah, ah, ah. Kama utapata kenye unatafuta, imagine.
Pregnant. I'm pretty sure. Tukiwa group lazima nijue iko kwa group gani. Haiko P2. Na kuna zenye naona ni relevant.
No.
Natulia kidogo, nikiona tashwishi pahali naweka simu hivi, siendi nayo. Naangalia yako, unajua I'm a very fair man.
Simeke mezima.
Link yangu imezima.
Ah, mbona sikubeba power bank? Umekuwa tu wise man. Yako inazima tu time, time napata tusimame.
Yaani umegive up haraka hivyo? That's good. See, I told you this is a very committed we are in a very committed relationship.
Baba, kujeni tu hivi kwanza nione.
I told you. I told you.
But I have a problem.
So you should be getting ready to buy the shorts.
Ah, rudi tu na nyuma kidogo kwa mlima tu hapa. Ah, boy child ako sawa.
You should be ready to buy the shorts and the nyama choma.
But the only thing that gosh really ama ni plan ya kunipea mimba na we haven't agreed. Nakunywa kitu sahi and I hope sio late. Usikunywe please, siwezi mind ukinizalia. Shika simu yangu please baby. Those are my are they your messages? Sasa tuanze juu.
Yeah, there is.
Hmm?
Are you called Meshak?
Z.
5th June. Hey Aki, I'm so broke baby. Wasn't feeling well last week. Nilitumia pesa yote kwa madawa. Kindly nitumie kitu ati no issue at all. Just do it. Let's meet at Quickmart at around 7 p.m. Nitakufanyia some shopping. I'm handling some errands here but almost done. It's okay, Zadi.
7th June, hey love, if you're available, I can pick you to end out today. I don't feel like staying indoor. We can have good time out there for today just to break the boredom, babe. Ati too bad leo siwezi toka. I'm having some severe backache. I'm on my period, so you can imagine the cramps. Kwanza uniwekee pesa ya chocolate. Sorry for that, Jaber. Mjaluo ama? Seems the heavy sex ya juzi ilifanya uanze kunyesha. Anyway, I'm sending right away. Tutameet next week. Remember ni Cats week, so be prepared adequately, my love, and don't let that small boy of yours pluck our chat. Love living in your love. Ni mokora. Unaniambia unataka kwenda out. Kwanza umesema short.
Ah,
Thanks and be safe for me, nakupenda for the cats. We first let this cat heal before I seek for the next cat. And by the way, I told you sipendi doggy style juu ya big dick na nini zangu. Unajua nakusomea vile ziko. But of course it's my favorite. Endapo kwa cat, si unajua nitacheza, yani decline. Unajua nitacheza kimimi. Kila mtu to play his part well. On my end niko ready. And think about the story I shared na wewe juzi. I need to share a kid with you and I promise to give you good life and I rent for you. This simply because nakupenda and I'm ready to yes with you.
Unachoma by the way.
TH baby, this is too deep in deep. I hope you are not lying to me just to manipulate me and spoil my life. We shall talk about this in person and then think about it. Ni vile tu sahi I'm confused. Relax, all will be well. 28 June. Good morning. Success on your exams tomorrow. Usijali about the cut marks. Nilicheza kimimi. Just make sure kwa exam you score around 40 out of 70.
Cut. Tamesha.
That will be okay. Ati it's okay babe, nakupenda. Ati ni kuja kwa gari huko nyuma kwa the underground parking ati okay. Hey, the CD bus na kikoo shiridi ama ni plan ya kunipea mimba and we haven't agreed. Nakunywa kitu sahi and I hope sio late. Ati usikunywe please, siwezi mind ukinizalia. Calls, shika simu yangu please, please babe. What excuse do you have for that?
Sasa, like mbona unachoma exactly?
Was it? What? Mimi sinasoma tu vitu umeandika. Actually wewe ndio umeandika.
Walai Joy, hii ni nini walai?
No, this is like
Hii ni nini walai?
this is nothing for real. Like seriously.
Of course there are always nothing at there's not.
So mko na ni cheat all this time bana.
Mbona you're overreacting for real.
Si hiyo kuoverreact nini like?
No, hakuna kitu hapa like
Kuoverreact nini na hiyo ndio hiyo hapo hivi sasa inaonekana.
Kupiga dogi na kuumizwa ni kuoverreact. Hiyo ni kitu less.
Hizo ni gani walai babe?
come on.
Come on nini? Wewe unaniambia ni come on nini?
I'm sorry. I'm sorry. I'm sorry.
Zi mi eh.
I'm sorry. I'm sorry.
Bro, imagine imagine huyu dem nimekaa naye for almost 3 months buda.
Hii ni kitu tunaweza ongea. No, hii ni kitu tunaweza ongea hata it doesn't need to be involved. Sis, tuna deal
Mtaongea nini?
Huyu boy zi we tulia kwanza, tulia, tulia, tulia.
na shit yetu. No.
Hapa kuna kitu unaweza ni show. Kwanza ni Mesha, imagine udem unajua nikikwambia di huwezi amini bro.
No. Uh-uh.
Meshak ni nani babe? Meshak ni nani? Hadi kwanza leo hadi sikuiti babe. Meshak ni nani?
Come on.
Umesema nini?
It's nothing.
Udem kuna date tumeachana naye hapo hivyo Quickmart, akaniambia anapatana na anko yake aenda mbaie shopping.
Aki no, aki.
Sijui mimi sinanga chills, nikamwacha akaishia, akakameria na shopping. Kumbe ni huyo msee ulikuwa unaenda kuona babe.
Sini ni anko yangu. Sini yeah, sini nilikwambia naenda.
Anko yako. Anko yako na ni Mr. Meshak ndo huyu.
No, nilikwambia naenda kuona anko yangu.
Huyu msee wallahi huyu ni lecturer Meshak wallahi.
No, hapana, hapana usile.
Huyu ni lek wetu.
Sasa
Anatufundishanga nini?
No, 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 no.
unakula anko yako.
Hapana.
Zi.
Unakula na anko yako.
Hapana.
Hadi cut nimesikia amemwandikia hapo hivyo ati alimnini cut.
No, nilienda kufanya hiyo shopping na my uncle.
Nimekuwa nikisoma na udem. Mimi sijai anguka cut, but hiyo cut nilifail. Kumaanisha huyo lek aliniangusha hadi.
Na hapana. Sasa hata leka jui kama niko na wewe.
Wewe fanyaje? Kwanzia leo mimi sidai story zako.
Ah, hapana. No, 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 no.
Sidai story zako.
Achana na huyo msee. Come on.
Ni hadi sidai kukusikiza. Cheki bro. Mimi hadi nimeboeka sana.
Sasa hata huyo msee apangi hata no.
Cheki, cheki bro, shika hii stuff yako. Hadi sidai. Wewe fanyaje?
Come on. No, hapana, hii ni stuff tunaweza come on.
Haiwezi. Unaongelea dogi, dogi na lek, dogi na lek.
Hapana. Cheki huyu msee, huu unatuharibia mbona?
Lek buda. Kumbe wewe ni msee wa baba, hadi sijaijua.
Come on baby, I'm sorry.
Babu penda hawa wadogo wa.
I'm sorry, we can talk about this for real.
And that's why ulikuwa unajishuku.
No, hapana, najishuku aje.
Wewe fanyaje? Nitakamia vitu zi utakujia vitu zako kejani ama usipozikujia ndana nizichome ama niziweke hapo hivyo kwa mlango utakujia.
Hapana. No, actually I think we can talk about this. No.
Mimi sidai story zako.
No, I think no, let's talk about it for real.
Bro, hapo hivyo kuna kitu ya kuongea kweli bro?
Come on.
Labda
Ah, ah, hapana, hapana, wacha kuchachisha, wacha kuchachisha, wacha kuchachisha.
Unajua mi by the way, siwezi piga dem, siwezi piga dem bro.
ukitaka kukuwa enjoyed ndio muongee.
No, ah, ah, no, acha kuchachisha, acha kuchachisha,
Sasa tuongee nini hapo hivyo buda dogi? Hadi wamepanga kuwa na mtoi. Na tumekaa naye for almost 3 months buda.
acha kuchachisha.
Huyo anakuuse, alipata accommodation.
Huyu msee anachachisha.
Sitati
Ah, ah, hii ni kitu tunaweza ongea, hii ni kitu tunaweza ongea.
Una cheat kwanza na mwalimu bro. Una cheat hadi na left. Mr.
We can talk.
Meshak for all the men.
No, no.
Hadi huyo msee, imagine ni kimsee fulani hadi kiko na kina kaufala, kiko na tumbo tu hadi haina shida.
Wewe unachoma.
Hadi si buda hadi una
wananga test. Unangoja test.
Sasa acha kuchoma aki, tafadhali.
Si ni ukweli.
cheki wewe fanyaje?
Acha tu, hii ni issue yetu
Bro,
Mi siwezi
tuna solve
some
kusikiza.
as a couple.
graduate.
Acha tu
Some
No.
hata niri acha tu mimi hadi mapenzi manze. Acha tu nikae na lakini wewe utakujia nguo zako hadi hiyo story tulikuwa tumeongea, achana ikae hivyo manze.
No, ah ah. Hapana, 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 hapana. No, hii ni issue tunaweza solve for
Tuwezi so hapa hakuna kitu
Some mnataka kusolve nini sure?
Ah ah.
tunaweza solve manze.
Hata
It's solvable, it's
Hapo hivyo hakuna kitu yenye
nisipocharge.
solvable.
tunaweza solve hapo hivyo.
Unyamaze, unyamaze. It's
How will you solve it?
Wewe fanyaje?
solvable, very solvable.
Acha mimi nikuachie hiyo left. Kwanza umenicheat na left hiyo ni kitu kwanza nimeshangaa sana hadi nimeboeka sana.
Sasa nani amekwambia huyo ni left? Hata uja
Mr. Meshak, Mr. Meshak na naongelelea cat. Meshak.
come on, babe.
Who's Meshak?
Please, I'm sorry.
Na naongelelea cat.
I'm sorry. I'm sorry.
Alafu unasema sijui nini 40 marks. Eh.
Come on. Let's talk about it.
Mi hadi cheki bro.
Ah, hapana.
Acha mimi niishie. Hadi hiyo story zenu mi hadi
Bye.
No, tusichana tudogo tuna enjoyingi watu. Sana ni tudogo lakini